Kamote bin Mabwede Mabwede, umekubali kumwoa Latifa binti Ndumbikwa kwa mahali mliokubaliana?
Shehe, hebu ngoja nikuulize kitu kwanza. Kwani leo asubuhi ulipiga mswaki? Mbona kama nasikia tofauti hapa?
Ah, kaka. Sasa ndo mambo gani hao? Sio kila sehemu ya kuleta mambo ya utani. Hapa tuko serious ujue. Hebu jaribu kuwa serious bwana. Shehe, samahani, naomba tuendelee.
Kamote bin Mabwede Mabwede, umekubali kumwoa Latifa binti Ndumbikwa kwa mahali mliokubaliana?
Latifa, Latifa. Lei anahama na ila senu kule. Oho.
Unasemaje?
Yaani ninavyokuambia hapa anahama.
Wewe si mtani.
Ah, shemeji, shemeji.
Ashura,
Shemeji, hebu tulia. Wapi tena shemeji yangu, ndoa inafungwa sasa hivi. Bibi harusi unatoka unaenda wapi? Hebu tulia, ndoa ifungwe tumalize tuondoke shemeji yangu. Mambo mengi ya nini?
Nakuuliza wewe unamshika huyo mkono umeruhusiwa? Muone kwanza sura kama barangulu. Mwanaume nzima unafuata umbea wasiokuwa na maziwa, si ndio? Eh? Unamkamata huyo unamziwia. Wewe kama nani? Unajua wapi anaenda huyo?
Mama, huyu ni bibi harusi. Huu ni muda ambao ndoa inatakiwa ifungwe ili aondoke nyumbani kwake. Sasa hivi
Anafuata jambo lake huyu, anafuata jambo lake. Mwache ana jambo lake. Atakwenda atarudi hapa, ndoa ipo. Msubiri, akirudi anakuja kuolewa. Ana jambo lake.
Wewe Tifa, fanya twende bwana, anaondoka yule.
Lake huyu. Twende, ngoja nimfuate mwanangu. Ala, sura kama ngedere.
Baba, hapa mna ndoa.
Kaka. Kwani jamani?
Twende nyumbani.
Ah, kaka. Bwana harusi.
Kabisa wewe nimekosa.
Mimi baba yake mzazi. Hebu mke wangu, hebu tuondoke, hamna ndoa. Mama, tuondoke. Hamna ndoa.
Ashura
Shehe, samahani.
Kaka.
Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
We dada, hizo biti hazipigwagwi, tusiharibiane siku. Usiamshe yalolala. Lete funguo.
Kwa kaka. Tulia. Yaani nina muda mchache sana hapa kukaa. Umenielewa vizuri?
Nyie kina Dickson, mbona mtu mwingine ambebi?
Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile.
He? Tifa, si unaolewa wewe?
Ah. Kwa hiyo uliposikia mimi naolewa ulitegemea nini? Ili ufanye mambo yako, si ndio? Eh? Utegemea sitojua? Yaani nakwambia hivi, ulitegemea kama ukiama hapa mimi sitogundua, si ndio? Sikiliza baba. Yaani mimi kwenye masuala ya hela sichekeshi mdogo wangu, umenielewa? Yaani kwa umri wako mimi sikuogopi chochote. Mama, hela zangu. Eh? Hela zangu mama, sio una mji una maana hela za watu. Nitaeleza nini watu? Eh? Nitaeleza nini watu? Kwa hiyo utegemea mimi nikiolewa siwezi kutoka hadi niache. Wewe. Wewe usichanganye akili yangu, umenielewa wewe?
Lakini wewe alikupa taarifa kwanza nani? Kwamba mimi nahama. Mbona mtaona mambo?
Yaani wewe ulitegemea umtaa nani akakuficha maneno? Eh?
Alokuambia mimi silipi hizo hela nani Latifa lakini? Alokuambia mimi silipi nani? Kwanza wewe kuja kukupa taarifa kwa nini kakufanyia hivyo? Kwa nini? Wewe unaolewa, ungekaa kwanza ukaolewa na ndoa yako. Hima hima kuja kudai hela leo kweli?
Yaani usitegemee kula vya watu afu kategemea kukimbia hata siku moja. Nitakuja kukuchinja na kukata mashavu yako wewe.
Hebu kwanza kabla ya yote, afisa mikopo, naomba unigee hiyo funguo. Kwa kama afisa mikopo bwana.
Wewe.
Sikiliza mwanangu, toka ulivyokuja unapoteza muda kwa kuongea na huyu. Eh? Kwanza mwanangu unajichosha. Wewe bi harusi leo unaolewa mwanangu, unapoteza muda wa nini? Mimi wewe kuchukua akili yangu. Mimi zamani nilikuwa simuogopi mwanamke wala mwanaume. Vitendo tu.
Sasa nakupa mfano mwanangu, uone vitendo vyangu na mwaka mwingine usirudie. Eti ategemee huo bonge. Bonge bonge. Wote wameona mibonge nyanya. Sasa hai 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 hai. Hai, chukueni godoro. Na kuna kila kitakataka pamoja na bajaji yenyewe. Atajua yeye mwenyewe. Chukueni na bajaji, atalipa yeye.
Ashura, Ashura,
Mambo hapa na kiajabu ajabu. Unakula hela za watu, unategemea kuama. Sasa nimechukua godoro, majiko, masifuria.
Ashura huyo.
Na ile bajaji uliyokodi mimi nalichukua, utajua wewe na mwenye bajaji na fidia hela za mwanangu.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Muangalie, hata aibu hana. Niachane naye nini?
Achana naye una attention
Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo.
Nenda mwanangu kaolewe. Unamwonea donge mwanangu anapoolewa, mtoto wa kike huyo. Huku.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Hivi da Bonge, hawa ni Asa, Oya au hawa ndo wale kichupi mkononi hao?
Yaani mara mia hata ungekuwa wasa au kausha damu kuliko hawa. Mbona kiboko ya mji yamenikuta mimi.
Sasa si unawatia hata mabao tu hawa.
Alafu na usimchanganye mimi. Kama mnaita wewe leo.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko
Bwana kaka niachie, bwana niachie, mbona hivyo?
Wewe twende nyumbani wewe.
ae,
Unanizalisha barabarani bwana, unanivutafuta unaniumiza mkono bwana, niachie.
Nakudhalilisha vipi? Twende.
Mbona nifuatilia sana maisha yangu, niache bwana, niache kaka, mbona hivyo?
Maisha ni pumbavu.
Niache bwana kaka. Unanizalisha zalisha barabarani ili iweje? Wewe hujui tabia yangu mimi? Hujui tabia katika familia yetu? Wewe mbona mambo yako na nyamazia kimya? Naomba uniache, sawa? Unapoona katika meno yangu niache.
Shut up! What the fuck? Hivi unachokizungumza katika mdomo wako unakisikia? Eh? Unanichukulia mimi mpumbavu? Yaani wewe dada yangu nimekukuta katika mjumba, chupi umeshushwa, alafu mwanaume kakuinamia, alafu unasema mimi nakudhalilisha barabarani? Hivi hao watu wote wakuzunguka hapa, kati ya wao na mimi nani anayedhalilika? Nisikilize, ni sawa tabia ya familia yetu, lakini kuna mipaka. Sio kila unachokifanya wewe unanidhalilisha. Wewe usijifanye kama unijui. Sawa? Wewe ni dada yangu. Ninapokuona unafanya kitu ambacho na mimi nadhalilika, naumia. Unanichukulia mimi mpumbavu eh?
Hata kama bwana usinizalishe zalishe barabarani mimi.
Aha. Sikio limezidi bichwa. Wakati bichwa nitakao lizidi sikio. Oya we, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Yaani hata kama dada yangu ukizingua tu kidogo na kufumua. Wataka nibutue hilo bichwa? Bichwa lako limejaa makamasi. Eh? Oya! Huyu huku.
Oh, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo. Ashura kiuno.
Haya, vipi wenzetu?
Kausha mama. Vitu vidogo vidogo tu mistake. Oya, mbona sielewi hapa? Hapa sikulipaswa kuona watu hapa nini masuala ya ndoa ya dadangu? Mbona kupo kimya?
Mwanangu, sisi hapa imetupata dharura. Unaona? Dharura hiyo huyu dada yako alikuja kuitwa hapa kwa yule mwanamke yule anayecheza naye vikoba. Hela ya watu kishakula milioni 1, anahama anatoroka.
Hem, ngoja kwanza mama. Yaani dadangu aliletewa taarifa kwamba kuna mtu wa michongo ya pesa nini anahama.
Hey.
Sasa masuala ya michongo ya pesa na masuala ya ndoa vina uhusiano gani yani?
Hata mimi sielewi, na mimi niliwaambia tunaenda mara moja, imetupata dharura, mtusubiri.
Ndio tunaenda hapa, tumechukua vyombo ndio hivyo, godoro ndio ilapo. Nakwambia tumeenda kuikuta toyo. Hivyo vyombo vingine tumeshindwa kubeba. Kaondoka navyo mama Kibanzi. Tunarudi hapa hata mtu hatumuoni.
Kwa hiyo na maana yake kwamba yeye babu harusi kagoma kuoa.
Yaani wewe kaka usichokelewa hapo nini? Eh? Yaani ndo mdogo wako tayari nishabwaga hapa, sina ndoa tena. Ah. Yaani wewe mjinga, mimi na mind nikikutana naye.
Oya. Yaani hapa ndoa ipo ile ile kikao. Oya mama. Kwa hiyo kama kagoma yule babu harusi kumuoa dadangu sikamtia nuksi huyu atakuwa olewi tena huyu.
Sio nuksi tu. Mpaka gundu. Eh? Na hata hivyo katuzalilisha uko mzima. Katuweka uchi. Yeye si anajifanya kidume.
Sio nitakuwa siolewi tena.
We usiolewe, si utakuwa umenifundisha nini mdogo wako?
Ah, tusikubali bwana, tumfuateni huko huko ili amuoe. Twendeni.
Twendeni.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Shakira. Mke wangu. Shakira. Sasa ndo nini mke wangu? Tumetoka shughulini, nimekuja mpaka ndani umebaki nje. Maana yake nini?
Nilikuwa naongea na mama. Kuna vitu vilikuwa viko sawa, kwa alikuwa ananielekeza.
Basi sawa. Unajua nini mamangu? Mimi hapa sielewi. Nilipokuwa shughulini pale madada alipokuwa nakatika, nilikuwa na kabisa hisia zinahama. Tena hisia ilienda mbali sana mke wangu. Kwanza nimejizuia vya kutosha. Hasa kile kidada kilikuwa kimevaa kijola chekundu. Ah, nyie mke wangu kuna watu. Kwa hiyo mimi hisia ilihama mke wangu kiukweli. Nisikufiche nikwambie tu, mimi hisia ilienda mbali sana. Na ndio maana hata walivyogairisha pale hiyo shughuli yenyewe nimewahi haraka haraka nikamwambia mke wangu turudi nyumbani. It means nilikuwa nina jambo. Na hapo penyewe nimejikaza. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kiufupi mke wangu mimi nahitaji haki yangu ya ndoa.
Sio kweli mwenzangu. Wewe jua lote lione aibu? Hapana, hata sitaki.
Sasa mke wangu tena mama mambo yametoka wapi tena? Unajua kabisa mimi ni mume wako, nitakuhitaji, utanipa haki yangu. Au siku hizi umeanza mifumo yako ya kwanza kuniwekea kwamba natakiwa nile muda gani, natakiwa nile saa 2 mpaka saa 3.
Hata kama kwani mimi nimekuwa mbuzi muda wote unapojisikia unipande tu? Sitaki, mimi sio kuku. Yaani wewe unapojisikia tu unataka, unapojisikia tu unataka. Sitaki mwenzangu.
Sasa unaanza kupandisha sauti. Unaanza kupandisha, nakwambiaga kila siku masuala ya kupandisha sauti nikiwa nahitaji haki yangu. Hiyo ni haki yangu, wewe ni mke wangu, nimekutolea mahali.
Sitaki, ndo mchana wote usaizi kuja kunitesa mimi. Kwa hiyo umenitolea mahali ndo umekuja kunitesa au? Mimi hata sitaki mwenzangu.
Kwa mimi kutaka haki yangu na kunyanyasa na kutesa. Mke wangu, hiyo ni haki yangu. Mimi unataka nikamwambie nani shida zangu? Na ndio maana nimekutoa shughulini haraka haraka. Turudi nyumbani uweze kunipa haki yangu, moyo uridhike. Mimi sitaki kukuchiti mke wangu, na unajua. Hebu ufanye bwana changu, wewe mwenyewe unanijua mimi mambo mengi sinaga, sio tunamaliza unaenda kuendelea na shughuli zako. Mimi nataka mambo mengi tena.
Ndio sitaki.
Tulia basi.
Nini wewe sitaki?
Basi. Sasa ndo piga makelele hapo.
Ndio kama unalazimisha je nisipige makelele.
Hivi Shakira ni
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mimi ni mume wako, ninapohitaji haki yangu nipe. Au nataka mimi nikatafute haki yangu kwa watu wengine?
Ndio nenda, kama uliweza kuangalia wanawake wengine unashindaje kwenda kuwachukua watu wengine? Nenda kawachukua. Siku na mdada amevaa kijola chekundu, ndio nenda katoke naye huyo huyo.
Oh, kwa umedhamiria kunijibu, sio? Unanikosea sana mke wangu. Sawa.
Mfinanga mwanangu.
Mama.
Mbona mimi mkiwa ndani makelele makelele kibao? Kuna nini kwa tatizo mababu?
Mama, unajua vitu vingine vya ndani. Hii ni vitu baina yangu mimi na mke wangu. Vitu vingine vikipitaga kushoto tu mamangu. Nafikiri tutamaliza.
Wewe Shakila, mbona unapokaa ndani na mume wako maneno maneno kibao? Kwani tatizo nini?
Siwe mwanao mama, kila kiingia kitoka nataka tendo, kila kiingia kitoka nataka tendo. Mimi nimeshachoka bwana.
Mke wangu. Hao ni masuala gani unamwambia mamangu? Eh? Yaani masuala yangu mimi na wewe ya ndani unaenda kumwambia mamangu ili wewe? Eh? It means kama ningekuwa swala la kumwambia mama au linastahili mimi kumwambia mama, ningemwambia mwenyewe. Au masuala namwambia mamangu, haya haya mama atakusaidia nini katika hilo? Hivi mke wangu utakuwa nini kiakili wewe? Mbona kila siku unajifanya mtoto mdogo tu sielewa?